Until your will is completed. Do not release me, Jesus, until that which you desire to happen this afternoon has been done. Take over upon this vessel and allow your perfect will to come through.
Yes, oh God.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe tena. May I request an interpreter? This is a great afternoon.
Maneno hii ni ya dhuhuri njema.
Bwana apewe sifa.
Mwathani agocwo.
As the servant of God was saying,
Kama mtumishi wa Mungu alipokuwa akisema,
the moment you stop praying,
wakati utakuwa kuomba,
you sin effortlessly.
utaimba,
Unatenda dhambi bila kuogopa. The moment you stop praying,
wakati utaanza kuomba, utaacha kuomba, wakati utawacha maombi, wewe haijalishi wewe ni nani,
the moment you stop prayers, it doesn't matter who you are. It doesn't matter your rank in the ministry.
haijalishi wewe unamisi wapi, wakati utawacha maombi,
The moment you stop prayers, the moment you stop prayers,
wakati utawachana na maombi,
it doesn't matter how far you have gone with God.
haijalishi umeenda muungano, wakati utaacha maombi,
The moment you stop prayers, you disconnect with God, you get in sin.
utajiwatanisha na Mungu, na wewe unaweza kuingia katika dhambi, unaingia katika dhambi,
You get in sin. You get to sin.
unaingia kuanza kufanya dhambi.
The moment you stop prayers,
Wakati unawachana na maombi, Mwathani agocwo,
Bwana apewe sifa, you get to sin easily.
unaingia kwa dhambi haraka sana, kwa rahisi.
This afternoon, I thank God for His grace.
Katika adhuhuri hii ninafurahi Mungu kwa sababu ya neema yake,
I thank God for this wonderful moment.
na ninashukuru Mungu kwa muda huu wa maana sana.
This is not a Sunday.
Hii sio Sunday ya mwisho, hii ni siku sio ya kawaida.
This is a special day. This is a special day.
Hii ni siku ambaye ni maalum.
Bwana apewe sifa.
Bwana
I don't know why I say this, but I want to thank God for His grace,
niseme ni mambo haya, na ninataka nimshukuru Mungu kwa neema yake, hata kuniokoa, vile amenitumisha, vile amenibeba
even for His salvation, how He has sustained me, how He has carried me since last time I was here with you.
tangu siku ile nilikuwa ya mwisho pamoja nani hapa.
I've seen the hand of God upon my life.
Nimeuona mkono wa Mungu katika maisha yangu, nikaona Mungu atembea nami.
I've seen God walk with me. I remember on Thursday evening,
Ninakumbuka Alhamisi jioni kama ushuhuda wangu,
as my testimony, I was driving to Nyahururu very late at night.
nilikuwa naendesha gari kwenda Nyahururu, ilikuwa ni usiku sana,
And when I got to Limuru, the Spirit of God put prayers in my heart.
na wakati nilifika Limuru, naye Roho wa Mungu akaweka maombi ndani ya nafsi yangu.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
And I started to pray loudly in my car.
Na nikaanza kuomba na kwa sauti kwa gari yangu, na wakati nilikuwa naomba,
And when I was praying, I didn't know that the Spirit was preparing me for something dangerous.
na sikuwa najua Roho wa Mungu ananitayarisha kwa jambo ambayo ni hatari.
Even before I drove about 100 meters,
Kabla sijaendesha gari yangu mita 100,
the Nissan that was ahead of me was carrying a particular package on top of it.
Nissan iliyokuwa mbele yangu ilikuwa na kitu kilikuwa juu yake.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
It unwrapped itself
Na ikajifungua
and it came running to my car.
na ikakuja ikikimbia na upepo juu ya gari yangu.
I'm a fast driver.
Na mimi naendesha zaidi na kasi kwa kasi.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
And the other Nissan was driving at high speed. But God that we call upon, He saved my life.
Na Mungu tunamwita kwa majina yake. Akarehemu maisha yangu.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
He saved my life.
Alirehemu maisha yangu.
It wasn't easy.
Haikuwa rahisi.
Those are not situations you can save yourself.
Hiyo sio moja tunaoweza kujiokoa.
When an object comes flying in the air,
Wakati kitu ama kifurushi kimekuja kinatembea juu ya hewa, na wewe unaendesha gari yako kwa kasi
you are driving at a high speed and it comes to hit your windscreen.
na inakuja kugonga njia zako.
I want to say I've seen the hand of God.
Wacha niseme nimeuona mkono wa Mungu.
Bwana apewe sifa.
Bwana wetu asifiwe.
I've seen the hand of God.
Nimeuona mkono wetu wa Mungu.
To be here this afternoon, it has taken the hand of God.
Na nikosa niko hapa adhuhuri kwa sababu ni mkono wa Mungu umeonekana.
While yesterday I was still meditating on what to say today,
Jana nilipokuwa nikitafakari yale nitaweza kusema siku ya leo, na wakati huo nilikuwa tu nikiendesha gari,
while I was still driving, part of the message that God has given to me for this afternoon
kipaji cha message ile Mungu amenipatia jioni adhuhuri
was highly tested to me.
imekuwa nimejaribiwa sana juu yake.
It was first tested on me
Ilianza kujaribiwa kwangu mimi mwenyewe
that you can go through trouble,
na nikapitia shida mingi.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
And out of the trouble,
Na katika ile shida, kile kilitoka katika kinywa chako
what comes out of your mouth, it is not complaint.
si kulialia kwa shida,
It is not abusive language,
sio maneno ambayo haina msingi,
but it is Christ himself.
na ni Yesu mwenyewe.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
So I had a very serious issue yesterday
Nilikuwa na sio nzuri yes jana,
that even ended at police station.
na ilienda mwishowe katika police station.
But again, I want to thank God
Na sasa tena nataka nimshukuru Mungu
because he went there with me.
alienenda pale pamoja nami,
He fought that journey with me.
akapigania katika hiyo safari nami,
And when it was about in the evening, he pulled out of that issue,
na ilipofika jioni akaingia katika ile sehemu
having protected my testimony.
akiwa yeye ameokoa ushuhuda wangu.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Having gone through a challenging time
Nikiwa nimetembea katika mahali ya kujaribiwa sana,
and then coming out of it without tainting your testimony,
na nikatoka pale nikiwa sijajaribiwa kwa ushuhuda wangu.
that's the hand of God.
Hiyo ni mkono wa Mungu.
But that's the hand of God.
Huo ndio mkono wa Mungu.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
So I thank God.
Kwa hivyo nashukuru Mungu.
I'm not here with my wife today.
Siko hapa na bibi yangu siku ya leo.
She was ministering in the morning service.
Alikuwa yeye anahudumu katika ibada ya asubuhi,
I see she had a duty in the main service,
na kwa sababu alikuwa na sehemu katika ibada ya ile kubwa ya dhuhuri, na yeye akanituma na salamu zake.
and she sent me with the greetings. Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Also, our leadership in the church,
Na kwa hivyo hata uongozi wa kanisa hii
I took a bit of time to confirm to the servant of God.
nimekuwa nikichukua muda wa kuelezewa na kiongozi wangu.
When I spoke to them about this,
Wakati niliwaelezea vile ninakuja hapa,
they told me, don't respond, let us pray.
wakaniambia kwanza wacha tuombe.
Bwana apewe sifa.
Bwana ainuliwe.
When I'm here this afternoon,
Wakati niko hapa adhuhuri,
I have servants of God as far as Makuyu
mtumishi wa Mungu kutoka kule Makuyu
who are praying for this meeting,
wanaiombea mkutano huu, wanaombea mkutano huu.
who are praying for my being here. Bwana apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Also, I have a lot of thanks to this ministry.
Na kwa hivyo nina shukurani na huduma hii.
When our Reverend Pastor,
Wakati Reverend Pastor wetu, Bwana asifiwe,
Bwana apewe sifa, it was a very difficult time for us as a ministry,
ilikuwa ni wakati mkubwa sana, mzito sana kwa huduma yetu,
even for me as a son in the family.
hata mimi kama mwana katika familia ile,
And the church came in a big way.
na kanisa ikaja kwa nguvu sana.
Man of God, you came in a big way.
Mtu wa Mungu ulikuja kwa njia nguvu ya kubwa sana.
I may have been quite engaged on many areas,
Nilikuwa saa ingine nimeshikana na mambo mengine, lakini nilikuona.
but I saw you. Bwana apewe sifa.
Mwathani agocwo.
I saw the church.
Nikaona kanisa
It really proved what the word of God says,
na nikaweza kwa kuweka wazi vile neno la Mungu nasema
that we are a family of God.
la kwamba sisi ni familia wa Mungu.
Though I'm not here with you every Sunday,
Kwa hata kama siko na pamoja nanyi kila Jumapili,
the friendship that we share,
urafiki ule tunagawana pamoja Nani?
When I was going through my pain,
Vile nilikuwa napitia katika machungu, nikawaona.
I saw you. Bwana apewe sifa.
Mwathani agocwo.
You came in a big way.
Mkaja kwa njia kubwa, na sikuja tu,
You not only came, but you also came with your finances.
mlikuja na mali yenu na pesa zenu zikaenenda kwa njia kubwa sana, na mkatuombea, mkawa nguvu zetu.
They went a long way. You prayed for us. You became our strength. And I thank God that your prayers
Na ninashukuru Mungu kwa sababu maombi yenu
did not only hold us together at that time,
haikutushikanisha peke yake tu wakati ule, hata baada ya wakati huo, wakati huu ya kwamba kazi ya Mungu na huduma yetu inasimama hata wakati huu.
but even after this time, that the work of God and our ministry is still standing. Bwana apewe sifa.
Mwathani witũ agocwo.
Those times can really bring a lot of shake-up.
Wakati ule ungelete msukumano mkubwa wa kusukumwa kuko pale, Mwathani witũ agocwo, lakini tunamheshimu Mungu sababu tunajua hivi
The shake-ups are there. Bwana apewe sifa. But we honor God. Because we know this, that after all the storms,
ya kwamba mawimbi yote inakapoisha,
the Lord is on our side.
Mungu ako upande wetu na tutaweza kusimama katika jina la Yesu.
And we are going to stand in Jesus' name. Allow me now to go directly to the Word of God.
Sasa niruhusu tuende moja kwa moja katika neno la Mungu.
We're really going to travel in many areas,
Tutatembea katika njia nyingi
and we are going to see what the Lord wants for us this afternoon.
na tutaona ni nini Mungu alicho nacho adhuhuri hii katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Maybe I can have some few people
Ninaweza nikawa na watu wachache wataweza kusoma kwa sababu ya mchungaji.
who are going to read for me. We are going to read three areas.
Tutakunga sehemu tatu.
Pastor Frank, you could read for me Numbers chapter 11.
Kitabu cha Waamuzi 11,
Chapter 11 verses, you can do 16, 17 only.
11 utasoma 16
16 and 17 only.
na 17.
Numbers chapter 11 verses 16 and 17.
Kitabu cha Hesabu,
Maura, you could read for us Judges chapter 6.
Maura, Judges, Waamuzi 6,
You start from verses 14.
utaanza hapo 14,
You will read up to verses 14 only.
utasoma hapo 14
Or you go to verses 16.
ama upike hapo 16.
Amen.
Amen.
And then, I don't know who will read for us the third scripture. Then Pastor Consolata, with all humility, you read for us quite a number of verses.
Kwa kunyenyekea utatusomea basi kidogo.
Utatusomea 1 Kings chapter 19. You will do from verses 1 to verses 18. That's our main reading. 1 Kings chapter 19. You will do verse 1 to verses 18. We are going to read this together.
Tutashikanisha yote pamoja.
Numbers chapter 11, verses 16 and 17.
Okay, Numbers 11, chapter 16 and 17. I will read. So the Lord said to Moses, "Gather to me 70 men of the elders of Israel, whom you know to be the elders of the people and officer over them, that bring them to the tabernacle of meeting, that they may stand there with you." Verse 17, then I will come down and talk with you there. I will take of the spirit that is upon you, and I will put the same upon them, and they shall bear the burden of the people with you, that you may not bear it yourself alone.
Amen.
Amen.
We go to Judges chapter 6,
Waamuzi 6